Naam, mtazamaji, karibu tena Bisan Online Media ambapo jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea habari zote na zilizofanyiwa upembuzi yakinifu kabisa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, magazeti, radio na TV. Karibu sana, na leo mezani tunayo habari inayohusiana na Godbless Lema kumtabiria kifo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Moja kwa moja kutoka katika ukurasa wa Twitter wa Godbless Lema aliweza kumposti spika wa bunge Job Ndugai na kuandika maneno yaliyokuwa yakisomeka kama ifuatavyo. Na nukuu, andaa mambo yako na familia yako asema Bwana. Mwisho wa kunukuu. Sasa wengi wamekuwa wakimchukulia Godbless Lema kama mtabiri, maana ameonekana mara nyingi akiwatabiria viongozi mbalimbali vitu mbalimbali na vimekuwa vikiwatokea kweli. That's why watu wengi wamekuwa wakimchukulia Godbless Lema kama mtabiri. Na chanzo kikuu cha Godbless Lema kumvaa Spika Ndugai ni pale ambapo Spika Ndugai aliwavaa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wale ambao walipata dhamana ya kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo Tundu Antipas Lissu, Godbless Lema na Freeman Aikaeli Mbowe. Ila sana aliwazungumzia Tundu Lissu pamoja na Godbless Lema kwamba wamekuwa vibaraka kwa wazungu na ndio maana wameshindwa kurudi Tanzania. Na kitu kikubwa hasa ambacho kilisababisha Lema kumvaa Spika Ndugai na kumtabiria kifo ni pale ambapo alisema ya kwamba waliokuwa wabunge kupitia Chadema walikuwa walevi sana, yani walikuwa wanakunywa pombe sana, ndio maana hawakufanya maendeleo na ndio maana wamekuwa vibaraka kwa wazungu. Sasa baada ya Godbless Lema kumtabiria kifo spika wa bunge Job Ndugai, Veronica Francis aliscreenshot hiyo tweet ya Lema aliyomtabiria kifo Job Ndugai na kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kisha aliandika maneno yaliyokuwa yakisomeka kama ifuatavyo. Na nukuu, unamwambia nini mtabiri Lema? Ameshamtabiria Ndugai ajiandae. Ila kwenye pombe pasu pasu, kila mtu anakunywa. Wakati Kitwanga anatumbuliwa na JPM kisa kalewa, kule Mbowe alianguka kwenye ngazi baada ya kunywa konyagi kubwa. Kwa hiyo pombe tuachane nayo. Kisha akamalizia na neno bia tamu kwa herufi kubwa na akaweka vi-emoji vya kuchekacheka. Sasa baada ya Veronica Francis kuposti posti hiyo iliyokuwa ikionyesha ya kwamba Godbless Lema amemtabiria kifo Job Ndugai, Watanzania pia walipata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Lema amekitabiri juu ya Spika Ndugai, na maoni yao yalikuwa kama ifuatavyo. Kuna mmoja hapa aliweza kucomment na kusema ya kwamba leteni sera za taifa na sio majungu, mnapoteza muda mwingi kudili na wapinzani, wananchi wenu mmewasahau na wananchi wanazidi kuumia. Mwingine pia aliweza kucomment na kusema kwamba Ndugai amefika kileleni, kisha akaweka vi-emoji vya kuchekacheka kumaanisha kwamba sasa muda wa Job Ndugai umefika. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba mtabiri sasa, watu wa Mungu tunamuelewa vizuri mno. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba yani ukiweza achana na siasa maana huna details. Hapa moja kwa moja alikuwa anamlenga spika wa bunge Job Ndugai, maana yeye amekalia majungu na kuwachamba wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na amekuwa ni mtu ambaye ameonekana kutokutenda yale ambayo wananchi wanatakiwa kutendewa. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba imeisha hiyo. Lakini pia mbali na huyo pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema ya kwamba wa CCM ndio balaa sasa tangu Samia apewe uraisi. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba hivi wewe kwa akili yako huyu spika ajawa tokea Tanzania spika wa hovyo kama huyu, yani huyu spika ni wa hovyo sijapata kuona. Lakini pia kuna mwingine hapa aliweza kucomment na kusema kwamba dada achana na huyo Lema, anaishi kama mkimbizi, analishwa yeye na familia yake kwa dola 3500 kwa mwezi. Hebu kwanza niambie asili na lengo la kuundwa kwa neno Sukuma Gang, maana yake nini na lengo lilikuwa nini? Sababu kuna mtu ananibishia hapa. Lakini pia hapa kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba Hivi yupo wapi Ndugai? Laana ya Magufuli imeanza kumtafuna, hajaonekana hadharani kwa zaidi ya mwezi sasa. Hizo ni baadhi ya comment ama maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho Veronica Francis ameweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram, akimuonesha Godbless Lema akimtabiria kifo spika wa bunge Job Ndugai. Sasa ni yapi maoni yako ewe mwanabisani Online Media? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea siku hii ya leo. Na asante sana kwa wale ambao wametenga muda wao na kuja kusubscribe Bisani Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.